Okay, moja ya mastori ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo pia hata siku ya jana ni ile kauli ambayo inasemekana kwamba Paula alimuita mamake mtu mzima kisheti. Sasa Paula ameweza kujibu mapigo. Msichokijua ni sawa na usiku wa giza. Hebu acheni kujaji vitu vingine, hata kipindi hamjaangalia mnadandia vipande vya Instagram. Mamangu alikuwa ananihadisia mdogo wake kumuita mtu mzima kisheti na sio mimi. Alafu hivyo vipande vimekatwa katwa, nafikiri mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi basi mngeacha midomo hayo. Mambo ya kukatika, hamjui hata vipande vimetokea wapi, mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu. Lol, so fun. So hapa ni jinsi ambavyo Paula ameweza kujibu kuhusu watu ambao wanamtuhumu ama wanadhani yeye amwite mamake mtu mzima kisheti. So Paula ameclear kwamba hajamuita mama yake mtu mzima kisheti. So watu waache kudandia vipande vya Instagram kwa wanavyojua. Labda nikwambie tu kwamba Paula na mama yake sasa hivi ni episode ya pili ama ya tatu inaluka kwenye Behind the Grammy, kwenye reality show yao ambayo inaluka hivi sasa katika TV ya Zamaradi. Sasa imekuwa ni very interested TV show kwa hivi sasa, na watu wengi sana wanaitazama hii reality show, na hakika hii inadhihirisha kwamba jinsi gani Paula na mama yake wamekuwa ni watu ambao wana mafansi wengi sana. Lakini pia watu wengi walikuwa wanatamani kuona namna gani ambavyo hawa wawili wanaishi maisha yao kama mama na mtoto, lakini pia kitu gani ambacho kiliwasibu hawa wawili wakati fulani mpaka kutokuwa sawa kati ya mama na mtoto, kuwa na tofauti, kwa sababu na kipindi walikuwa hawako sawa kabisa. Mama yuko na Harmonize anapenzika, lakini mtoto yuko kivyake. Na kuna wakati pia Paula alikuwa karibu sana na Zuchu, tunaona alikuwa anatembeleana nini, ni ushikaji fulani hivi ambao amazing. So kitu kikubwa ambacho kilikuwa ni story ni wakati ule ambapo Paula amefunguliwa duka na Harmonize na media ya Wasafi Media Diamond Platnumz ilipoweza kwenda kurushwa. Unajua eh? Sasa hiyo kitu ndo iliweza kuwa na gumzo kidogo. Unajua eh? Uliweza kuwa na gumzo kidogo eh? Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza inakuwaje? Unajua inakuwaje mama yuko na Harmonize na mtoto kipindi chake kinaenda kurushwa na media ya Wasafi? Inawezekanaje kitu kama hicho? Unajua? Sasa vitu vikawa vingi sana, mambo yakawa mengi sana, so watu wakawa wanadhani vipi. Lakini Harmonize wakati anaenda wanafika pale bwana, kukaa muda mrefu, inasemekana mziki ulikuwa umezimwa. Sasa sababu ya mziki kuzimwa haikujulikana ni sababu gani ambayo ilifanya mziki umezimwa wakati pale hawa watu wawili walipofika, na wakati huo ndo wakati ambao duka lilikuwa linakaribia kufunguliwa, so ilipelekea mziki kukata. Matatizo ya kiufundi yalikuwa yako tofauti kidogo, so mambo yalikuwa mengi kidogo. Sasa vitu vilikuwa vingi. Sasa Paula ameamua ku clear the air kwamba hawezi kumuita mamake mtu mzima kisheti bwana, unajua. So wabongo wapunguze hizo mambo bwana eh? Wabongo waache hizo mambo kwamba hawezi kumuita mamake kichwa maji, so watu waache kudandia treni kwa mbele. So wameweza kuandika vitu kama hivyo. So Paula amemdefine mama yake kwamba hawezi, so ni mtu ambaye anamheshimu mama yake very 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 too much. So watu walizingatie hilo swala kwamba Paula yeye anamuheshimu mama yake na hawezi kumvunjia heshima mama yake hata iweje. Hiko ni kitu ambacho Paula amejaribu kukidefense na kuweza kukielezea katika mitandao ya kijamii. So watu ambao wanadhani kwamba Paula angeweza kumvunjia heshima mama yake, basi waache hizo mambo aisee, waache hizo mambo. Paula yeye hawezi kumvunjia heshima mama yake. So niambie hapo chini kwenye comment, wewe unaona ni sawa kwa Paula kuambia watu kwamba hawezi kumvunjia heshima mama yake kama watu wengi wanavyodhani? So niambie chini hapo kwenye comment unawaza nini na kitu gani ambacho unaona kiko sahihi kwako wewe.